Refresh.
Alright, so tukirudi pia on the other side, tupo na LINEX leo na ana kazi yake mpya Sina Cha Kupoteza featuring Darassa, ngoma kali, una promote vizuri, ila tumezoea ukiona wasanii wanashirikiana then basi pia wako tayari kupeana support hata kupitia mitandao yao ya kijamii, kwani wanakuwa wanagawana mashabiki, wanakuwa wana mashabiki zao wana interact, unanipa wangu, unanipa wako na kupa wangu. Sasa tangu hii kazi itoke, kwa upande wa Darassa we don't see the support ambayo tunahitaji kuiona. Yaani haposti wala haonekani kusupport hiyo ngoma kama so yeye alofanya.
Na hata leo niko naye kwenye interview zangu zote ambazo nimefanya leo na radio. Lakini kwa sababu unajua ni mwanaume ana majukumu, wote kila mtu ana majukumu yake binafsi. Akanipigia simu toka jana usiku kwamba ana emergency, kwamba hataweza kuzunguka na mimi kwenye mitikasi, then tutafanya labda next time kwenye sehemu zingine ambazo tukufika na vitu kama hivyo. So nikaona ni sawa kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume na nina majukumu, na yeye ni mtoto wa kiume na majukumu pia. Kwa hiyo sikuona sababu yoyote ya kumind au ya kuona kwamba kwa nini hajaenda kunipush. Yani tukasukuma naye pamoja kazi kwa sababu ni ya kwetu wote. Japo ni ya kwangu mimi lakini tumeshafanya wote. Kwa hiyo sikumind, nikaona it's okay. Yeah.
Tafsiri yake nini? Tafsiri ni kwamba wana wafungamani na wenzao kwenye namna ya kupush kazi.
Hiyo kuna baadhi ya watu hivyo wapo. Kwa sasa ukiwa unaweza kurekodi na mtu alafu labda huwezi kupost hata ule wimbo, basi hamna haja kufanya kazi na huyo mtu. Bora hata akikuomba mtu collab anataka kufanya kazi na wewe, basi kataa tu. Kwa sababu kama unaweza ukarekodi wimbo na mtu alafu usiwe kwenye, yani usiingie kwenye mzunguko wa promotion yake au jinsi ambavyo yule mwana anapambana jinsi ya kupromote wimbo, kuna maana gani sasa ya wewe kuwepo kwenye ule wimbo? Hakuna maana. Means kwamba ni bora hata ungeacha wimbo mtu akafanya mwenyewe ili aendelee kujipambania mwenyewe, kwa sababu this is life. Kila mtu anatakiwa ajipiganie yeye kama yeye. Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kusema kwamba Darassa sijui hajakuwa sehemu ya kazi yangu, hapana. Amefight sana. Yeye ndo aliniingiza kwenye biashara na watu ambao ilibidi ndo wao wako responsible na wimbo kutoka, promotion, videos, nini, each and everything. Yeye ndo alikutanisha nao, lakini kwa sababu baadaye kuna terms inaonekana hakukaa nao sawa, basi vitu vikashindikana, nikaona basi sababu wimbo ni mzuri, hakuna haja mimi kukaa nao. Acha utoke kwenye tatu za mjeda na vitu viende.
Posti basi na yeye ashare kidogo. Mwambie ya post, ashare.
Kwa nini nimwambie? Hakuna haja ya kumwambia. Anajua na struggle kutafuta nini, he knows, na anajua wimbo ni mzuri, au ambao yeye pia anatakiwa ajulishe watu wake kwamba bwana kuna hichi kimetoka. Ni cha huyu, lakini mimi pia nimeshiriki. Basi. Umeona? Hamna haja mimi kuanza kumwambia Darassa na wewe post. Sio kweli. Sababu ni ndugu yangu, ni mshikaji wangu, kwa hiyo yani sina shaka kwenye hilo, wala si doubt, sifanye nini.
Alright, so hivi karibuni pia moja kati ya miziki ambayo imekuwa ipo sasa hivi kwenye trend na kila msanii kutoka Afrika anakuwa anajaribu kuifanya ni muziki wa Amapiano ambao originality yake ni kutoka South Africa, na tumeona hadi hapa Tanzania wasanii kadhaa pia wamefanya, Rayvanny, Diamond Platnumz, Mario na wengine wengi, Lulu Diva, Lava Lava, wengine kibao ambao wamejaribu kufanya aina hiyo ya mziki, RJ na wengine wengi. But moja kati ya wasanii ambao walipinga sana baada ya Amapiano kuingia katika trend upande wetu sisi Tanzania ni pamoja na LINEX and Baraka the Prince. Mlikuwa mkiponda sana huu muziki na kudai kwamba Bongo Flava inapotea kwa sababu wasanii wenyewe wa muziki wa Bongo Flava wanaonekana kusupport sana miziki ya wenzetu ya nje, Amapiano, miziki ya Nigeria na vitu kama hivyo. Sasa walimwengu wakalichukua, wakalivaa na kudai kwamba nyie mna wivu kwa sababu wakati wenu ushapita.
Sababu Baraka ni Baraka, mimi ni mimi.
Watu wa makasiriko.
Akiwa mimi sina makasiriko yoyote. Mimi na makasiriko gani? Ni tweet tu kuhusiana na mapiano, watu wakaongea ongea, end of the day wao ndo wanaongea, mimi sasa siongei, nafanya kazi. Kwa hiyo yani na sifanyi kazi kwa kumprove mtu wrong, nafanya muziki wangu na najua nina watu wangu wanapenda muziki wangu. Kwa hiyo mimi sina makasiriko, niliongea reality kwamba hakukuwa na haja ya kung'ang'ania muziki ambao hata ukiwa wimbo ukiwa mkubwa utaonekana sio wimbo ambao umetokea hapa. Hakukuwa na haja.
Ukiangalia wenzetu watu kama kina Burna Boy wanaingia kwenye ngoma kama zile kwenye remix. Sio wao wana create zile idea kwamba ndo wanatoa zinakuwa official released. Wanaingia kwenye remix basi tu imadi akae kwenye mainstream. Akae kwenye mzunguko wa aina ya ule muziki pia. Unanielewa? Kwa hiyo mimi sina makasiriko yoyote na wala sipasi kulinganishwa na Darasa na I mean, na nani na Baraka. Sababu Baraka ana muziki wake, mimi na muziki wangu. Ana platform zake za jinsi ya kuendesha biashara yake, mimi pia na platform yangu jinsi ya kuendesha biashara yangu. Na mheshimu kama mwanamuziki, kama msanii mzuri, na yeye pia I'm sure ananiheshimu. Basi kwa hiyo sina haja ya kulinganishwa kama yeye kuna mistake yake anafanyaga, basi na mimi niingizwe kwenye mistake zake hata, au mimi na mistake zangu yeye aingizwe kwenye mistake zangu hata, kwa sababu sisi ni watu wawili tofauti ambao inawezekana tuna share moment mara chache sana, japo ni washikaji, lakini mara chache sana kunakuta mimi na by the way si nini, si share sana moment na washikaji ambao wanafanya wanachokifanya, kwa sababu mitikasi yangu mimi na ya kwao huwa ni vitu vitu tofauti. Sasa utawazuia watu kuongea wanavyojisikia kuongea? Huwezi. Nimeshakufafanulia jinsi ambavyo hutaki kumlinganisha mtu na mtu mwingine. Baraka ni Baraka, mimi ni mimi. Mitazamo na misingi ya Baraka na misingi yangu na mitazamo yangu haviwezi kuwa sawa. Yo, I'm a man, I'm not a boy. Mimi ni mwanaume, mimi sio mvulana. Yeah.
Tufunike mwanaharamu apite.
Hakuna mwanadamu yoyote, hamna hata haja kufunika. Ukitaka hata usifunike, acha wazi. Wewe tuna roho yako mzee wangu. Leo
But LINEX, anyways, let's leave all that aside. So kuna tukio ambalo limetokea hapa katikati limetushtusha wengi. Like let's say juzi ambapo tulipata taarifa kwamba Rhino ambaye alikuwa ni msanii kwenye kundi la The Mafik amefariki dunia baada ya kupata ajali. Now, huyu ni msanii mwenzako ambao mmetoka wote Kigoma. Inavyoonekana ni kiki ambayo ameitengeneza, kitu ambacho hakijapendeza watu wengi sana. Sasa ukiwa kama kaka uliyemtangulia kwenye industry, lakini pia mnatokea mkoa mmoja, yule ni mwana Kigoma mwenzako, what do you have to say?
Kigoma ndo nini? Kigoma mimi ni kitambo ambacho nakiwakilisha before watu kibao. Yaani toka siku ya kwanza nawakilisha Kigoma. Sasa ukianza kunifanisha fanisha sijui huyu sijui ametaka kwa mimi sema anajiua. Kwani mimi kwanza nikae nianze kuzungumzia watu? Na mimi nianze kuwa kama yule Baba Levo na yeye kila interview, unajua fulani hivi na hivi. Huyu hivi na hivi. Why? Kwa nini niwe mtu wa hivyo? Tuzungumzie swala tatu za mjeda ambapo kuna bonus track ambayo inaitwa Siwema. Makep question yako kawaulize wasanii wengine ambao ni makep cap pia. I'm not a cap bro.
Lakini hii imeonekana sasa hivi ndio staili wasanii kujiua na kutafuta trend.
Hiyo hainihusu mimi kwa sababu sija kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kila mtu ana mitazamo yake. Nimekwambia kila mtu ana maono na mitazamo yake binafsi. Kwa hiyo kama mtu amejiona kwamba akisema kafa ndo nyinyi mtamzingatia, au mtu akiwa na mahusiano na mtu anayejulikana ampige picha labda za ovyo amposti, ndo ataona kwamba ndo itasababisha nyinyi mtamzingatia au wananchi watamzingatia. Basi kila afanye hivyo anavyojisikia, kila mtu afanye maisha yake, lakini mi hivyo vitu kep kep huwa sifanyagi. Kwa hiyo mimi naamini kwenye muziki zaidi kuliko kutengeneza vitu. Mimi sio mshamba mshamba kama yule Baba Levo ambaye kila siku kwenye makamera na mamaiki anaongeongea vitu vya kiwakiwaki, vitu kep kep. Mimi sio kama yule. Mimi ni mtu mwingine. Mimi nilijulikana kwa muziki, tena muziki ambao una wa kujiheshimu na unaosikizwa na kila mtu sehemu yoyote, na nitastick kwenye hiyo.
Alright, lakini tukirudi on the other side pia tuko na Radiant. Usisahau kuendelea kutumia mafuta ya Radiant muda wote. Haya ndio mafuta yanayostahili kabisa nywele zako, yanafanya nywele kuwa na afya, kujaa, kuweza kuwa laini, ndefu na zibaki kuwa na afya 24/7. Kwa hivyo yanapatikana maduka yote, saluni zote, jipatie ya kwako kwa bei nafuu kabisa. And you will never go wrong with Radiant. But also tuko na Vodacom, mtandao super pekee Tanzania wanaokupatia mambo super pekee. Vodacom wapo tayari kuhakikisha kwamba dunia ya kesho inakuwa bora zaidi ya sasa kupitia teknolojia inayokuwa kila siku. Hivyo endelea kufurahia internet yenye kasi ya 4G, kutuma na kupokea pesa, kuwasiliana bila kukwama, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, pamoja tunaweza.
Refresh.